Uhali gani ndugu mtazamaji, karibu katika makala yako ya Mali Kale. Leo hii tutaangazia kazi mbalimbali zinazofanywa na wakazi wa mji wa Bagamoyo, hususan kazi za pwani. Kipindi ni Mali Kale na msimuliaji wako ni mimi Hassan Mpate. Karibu tuwe sote. Bagamoyo ni mji wa kihistoria uliopo mwambao mwa bahari ya Hindi, kaskazini mwa mji wa Dar es Salaam. Wakazi wengi wa mji huu wa Bagamoyo hujishughulisha na kazi mbalimbali zikiwamo za uvuvi wa samaki, uchongaji wa vinyago na kazi mbalimbali za sanaa. Kuwepo kwa pwani ya Bagamoyo kumewawezesha vijana wengi kujipatia ajira na kuweza kujikwamua katika harakati za kutafuta maisha.
Kwa jina naitwa Rashid Ali, mkazi wa Zanzibar. Nimekuja zangu hapa Bagamoyo kwa ajili ya kutafuta maisha, na maisha yenyewe ndo kama haya unavyoyaona.
Naona umesema kwamba kutoka Zanzibar. Kwa nini umetoka Zanzibar umekuja hapa Bagamoyo?
Hapa nimekuja Bagamoyo kutafuta kazi, na kazi yenyewe ndo kama hizi.
Okay. Hapa naona una paa samaki. Unampaa samaki ili iweje?
Tunampa samaki ili kwa ajili ya maandalizi ya kupikwa.
Na kwa nini labda unaamua kupaa wewe baada ya kumpa mwenyewe ambaye nani ambaye mwenye aliweza kununua kwamba aende kwa paa nyumbani kwake, kuna tofauti gani?
Utofauti hamna, kutokana na tayari sisi tunarahisisha kazi. Akifika nyumbani yeye ni kazi yake ni kupika tu. Tayari marekebisho tunarekebisha huku huku. Kuna wengine wanarekebishwa huku huku, kuna wengine wanarekebishwa wanachukua wanaenda kurekebisha nyumbani.
Na mimi kazi yangu ni kazi ya sanaa ya uchongaji vinyago na uchoraji, na ndio kazi ambayo inaniweka kuishi hapa duniani.
Mlango huu wa bahari ya Bagamoyo umekuwa ni mmoja ya njia unaosaidia wafanyabiashara kuingiza bidhaa zao na kuzitoa bidhaa zao kupeleka nje ya nchi. Hakika Tanzania ni nchi ya kujivunia, maana imebarikiwa kuwa na rasilimali mbalimbali. Leo hii zimekuwa ni tatuzi za maisha ya mwanadamu. Ewe ndugu Mtanzania, linda na hifadhi mali zako kwa manufaa ya taifa. Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya utalii huu wa mji wa Bagamoyo. Tuonane tena katika sehemu ya pili wiki ijayo.
Haya maji huwa hayaongezeki. Kwa hiyo unaweza ukachota, unaweza ukafanya lolote yako pale pale. Sasa mbona mengine yako nyuma? Mwaga tu hapo unachota.
Na unaweza ukanywa?
Hayaongezeki wala hayapungui, hata inyeshe mvua, hata uchote vipi.